Ni aje wabunge wa nguvu, hopo mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mtakuwa mnafanya kwa muda huu. Na as usual, kabla sijaenda mbele nawakumbusha tena kwa mara nyingine, kwa hivi sasa kwa Instagram tunapatikana kwa akaunti ya politics_east_, ama unaweza ukatupata pia kupitia akaunti ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana muda wote baada ya akaunti zetu zingine kuondoka na bwana Instagram siku kadhaa zilizoweza kupita. Saizi nimewajiongea hapa kuwaletea story ya mtangazaji maarufu sana Husna wa Bona TV. Husna ambaye licha kwamba anamiliki TV station yake ya Bona TV, pia ni mtangazaji Maisha Maji Kibongo, akitangaza kipindi cha Harusi Yetu. Kama unavyomjua yeye ni mama wa shughuli shughuli, anazitangaza shughuli, lakini pia yeye amewahi kufanya shughuli kubwa sana na Hashim Ibwe. Na juzi kati tulipata stori kwamba ndoa yao imebuma, mambo yameharibika, imepasuka, ndoa sio ndoa tena, hakuna mashauzi yote aliyokuwa nayo. Ndoa imekufa ghafla binivu, na mume hata kumposti mke anashindwa. Sasa baada ya kuzipata hizo habari tukazishare, tukaanza kupata mirejesho mingi sana huko DM, tukapata story kwamba ni kweli, si kweli kwamba Husna wa Bona TV ameachana na mumewe, bali ni kiki, wanataka kufungua TV ya Bona TV Champion ambayo wote wanataka sasa kutengeneza headline wa trend ili mwisho wa siku watakapokuja kuitengeneza hiyo TV wawe wamepata tension kama vile tu ambavyo amefanya Sadala aka Diamond Platnumz. Yeye pia akatuongopea anaoa, tukaamini, watu wakawa wapo excited sana wakisubiri, lakini pia sisi tukawa kidogo tuna mashaka, ndo maana hatukutaka kulivalia njuga hilo swala la yeye kuoa. Sasa mwisho wa siku imekuja kujulikana ilikuwa ni kiki ya yeye kupata ubalozi na tayari mambo hadharani. So vivyo hivyo ndicho kinachokwenda kutokea kwake Husna wa Bona TV ambayo ni online TV ikijishughulisha na kuripoti matukio mbalimbali, na most likely imekuwa ikiripoti event za mastaa. Umekuwa ukifuatilia vizuri, mara nyingi utaona habari mtu akiwa na shughuli yake, basi Bona TV wanahusika kinomanoma. Sasa huyu Husna ambaye ndo CEO ama mmiliki halali wa hii TV kawa na event, kawa na skendo ya kuachana na mumewe ambaye walifunga ndoa siku kadhaa tu zilizopita, na ndoa ikawa na bashes za kutosha, ka break internet kinomanoma, yakazungumzwa mengi sana, huku pia akitajwa kumuiba mwanaume ambaye amefunga naye ndoa kwa mtu mwingine na mambo mengi sana tuliyasikia. Na anyway hayo yamepita. Kilicholeta mimi kuzungumzia hii issue ya wao kuachana kwa kiki ni vile ambavyo DM zetu zimejaa watu wakifunguka kwamba wana jambo lao ambalo wanatarajia kulilaunch siku za hivi karibuni. So wanatafuta tension za watu kuwazungumzia kwamba wameachana, ili pale ambapo jambo lao litakuja kuwa hadharani li break internet kinomanoma. Sasa sijajua kwa nini mastaa Bongo wanaona kama hii ndo the only way ama solution ya wao kutrendi na kumake headline, kuwadanganya watu kwa vitu mbalimbali. Na mwisho wa siku ukweli unakuja kujulikana kwamba sio. Sasa imekuwa hivi mara nyingi kwa mastaa mbalimbali na imekuwa ikiwakwaza baadhi ya mashabiki ambao hawapendi vitu vya kiki, lakini pia anyway kibongobongo tumezoea na tunaona fresh tu, wenyewe wadanganye wasidanganye, watajua wao na miungu yao. Kikubwa ya kwetu yanatuendea. Sasa imekuwa ni headline kubwa sana, watu wanazungumza huko kwa social media. Wapo ambao kweli wanakili kwamba hii ndoa haipo tena na ndo maana hatuoni matashi. Of course baada ya ndoa tu Husna alikuwa na kawaida ya kumpost sana mumewe akisema wa kwangu mimi, haya muhibu, mahabuba na nini na nini, tafulani tupu, lakini saizi hizo mambo hatuoni tena. Na kwa upande wa mume ndo hataki kabisa hata kuposti posti za mkewe, jambo ambalo limekuwa likipelekea stori za hapa na pale, na of course vitu ni vingi sana ambavyo vinaendelea. Sijajua lini rasmi wanakwenda kuronji hiyo TV yao ili kiki ishe, lakini ni kitu ambacho kipo na with time kitakwenda kuonekana. Hivyo ni yetu tu macho kuwa chonjo ili kuweza kujua ni nini ambacho kinakwenda kutokea kwa hawa wanandoa ambao wameamua kufeki kuachana ili tu waweze kuwafanya watu waweze kuwafuatilia, na mwisho wa siku watakapo launch jambo lao watu waweze kuliona kwa haraka sana. Sasa nataka mbunge unambie kupitia hizi kiki ambazo wanazifanya mastaa kwa ajili ya kufanya mambo yao ya trendi, unaona ni sawa ama wanapoteza heshima ambazo wamezijengea kwa muda mrefu sana? Utaweza kunambia hayo kupitia hapo chini kwa boksi la maoni. Mie nitapita nisikie mtizamo wako, cause imekuwa ni kawaida sana kwa mastaa kuongopa vitu vingi. Of course kama umeona hata Ruby kajaribu kushare posti akisema kachoka ya dunia, anataka kupumzika, anataka kujiua. So watu wengi pia wameendelea kudai ni kiki. Kama unavyojua, yani saizi kibongo bongo, hata kama unaweza kuwa unaumwa kweli, upo kwenye depression ya ukweli na ukafunguka ya moyoni, still kwa sababu mastaa tumeshawachukulia kama watu wa kiki, tunaweza tukahisi ni kiki. Na obvious hii imekuwa hivyo kwa sababu recently pia hata Ruby mwenyewe alikuwa na drama drama nyingi sana ambazo alikuwa akizifanya kwa social media. Mara yupo na Yobo, mara yupo na platform, mara anamtukana Kusa. So design fulani kama pia watu hawamchukulii serious sana, hata kama yawezekana kweli kuna depression anaipitia na hawezi tena kusonga mbele. Una yapi maoni? Yaandike hapo kwenye box la maoni. Kama kawaida, sie Original East Media tutapita kusikia mtizamo wako, na nakukumbusha pia unachotakiwa kufanya ni wewe tu kuendelea kubaki na sisi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa hivi sasa sina lolote lile lingine la kukwambia wewe ambaye umekuwa ukitoa sapoti mara zote, zaidi ya neno kwa heri.